Ili tupate ndani yake kuondokea katika darsa, katika khutba yetu ya leo ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr, thumma atimmu as-siyama ila al-layl, wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Hizi ni aya ambazo mmezisikia mara nyingi katika masamii, lakinani la uridu an ufassiraha tafsiran mabdaiyan, wa innama uridu an ushira ila hikma au nukta. Katika hizi aya tulizozisoma ni maarufu, lakini nataka kuashiria kitu katika aya hizi. Likulli dhi basira wa dhi aqlin wa dhi fahmin salim, kila mwenye basira ya kuona ataona hizi aya zote tulizozizungumza zinazungumzia habari ya funga na hukumu zake na wale waliosamehewa na wenye udhuru, na mwezi huu ni mwezi gani, na Qur'ani vipi, na vipi mnahalalishiwa wake zenu usiku au mchana, na fungeni wakati gani. Zote hizi aya zinazungumzia, lakini ukitupa jicho lako utakuta katikati ya aya hizi kuna aya moja haizungumzi habari ya saumu, nayo ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii aya inazungumzia kumwambia Mtume, wakikuuliza waja wangu uhalisia wangu na uhakika wangu na mimi, kati yangu na wao mahusiano yetu ya kuomba na kupokelewa kwa dua zao, waambie hivi, mimi niko karibu. Lakini hili neno waambie halipo, kama kawaida ya aya nyingi ambazo Mtume alikuwa akiambiwa wakikuuliza waambie. Yasalunaka anil yatama qul islahun lahum, yasalunaka anil mahid qul huwa adha, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khair.
Yasalunaka anil khamri wal maisir qul, kila aya waliokuwa wakiulizwa Mtume anaambiwa sema. Wanakuuliza kuhusu pombe na ulevi, sema. Wanakuuliza kamari, sema. Wanakuuliza kuhusu damu ya haidhi, sema. Wanakuuliza kuhusu kuwalea mayatima, sema. Wanakuuliza watoe nini, sema. Wanakuuliza kuhusu miezi, kila kitu. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Lakini walipouliza waja wa Allah, maombi tunapoyarusha kwa Mwenyezi Mungu na kuyatupa kule na kumwomba, ukaribu wetu na yeye vipi? Anatusikia au yuko mbali? Tupige kelele, aqaribu rabbuna fanunajih au baidun rabbuna fanunadih. Je, yuko mbali nasi tumpigie makelele au yuko karibu tuseme tu kwa upole tunapotaka kumwomba? Walipouliza suala hilo, Allah akamwambia mtume wake fa inni qarib. Hakutaka hata kumwambia sema lile neno qul wa idha sa'alaka ibadi anni faqul, halipo, bali badala yake kaleta Mwenyezi Mungu fa inni qarib, kwa maana kwamba hakutaka hata kati ya dua yako na kupokelewa kwake kuwe na wasta katikati yake au kuwe na kitu chochote. Direct kaingia mwenyewe, wakikuuliza kuhusu mimi, mimi niko karibu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingizwa hapa akaambiwa sema hivi. Lakini pia nukta nyingine, hii aya ya dua kwamba Mungu yuko wapi wakati wa kumwomba haikurembewa hapa kwa bahati mbaya, kupachikwa katikati ya aya ya saum, juu yake shahru Ramadhan, chini yake uhilla lakum lailata siyam, katikati yake wa idha sa'alaka ibadi anni, haikuwekwa hapa kwa bahati mbaya. Hii ni indication, ni ishara kwamba wewe mfungaji, funga utakavyofunga, lakini kuna masala la tansaha abadan, wa hiya mas'alatu da'wa, duauka lillah. Kuna jambo usilisahau kabisa. Kama utasahau kufutari, kama unaweza sahau, lakini usisahau kuna dua mwenye kufunga inakubaliwa anapoiomba. Ikhwata al-iman, la tabkhalu ala anfusikum bihadha dua. Kama kuna mtu anaweza akawa bakhili wa nafsi yake, basi ni yule mtu ambaye ataacha kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi cha somo. Kama mnataka kumjua mtu bakhili wa nafsi yake, basi ni mtu ambaye anaambiwa lisaimi da'wa au lilibadi fiha da'watun la turad, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi mbalimbali, lillahi utaqa wa dhalika fi kulli laila wa lahum fiha da'watun mustajaba. Katika kila siku Allah anaacha watu huru na moto kuanzia day 1 mpaka 29th au 30. Kila siku Allah anaacha huru watu waliothubutikiwa kwenda motoni, wanaachwa huru na moto. Tokeni, tokeni. Kwa nini? Ramadhani. Hapo hapo milango ya moto imefungwa, hapo hapo milango ya pepo iko wazi, hapo hapo mashetani na majini wabaya wamefungwa, alafu unaambiwa wewe una dua inayotakabaliwa. Na bado leo tumemaliza, tunaelekea kumaliza wiki, hata siku moja hukumbuki kuomba dua hiyo. Na yeye anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nikupeni, niombeni nitawapa, niombeni. Allah anasema niombeni, bali Allah anakasirika kama watu hawaombi. Ndiyo mwenye kusema akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina tasaluhu yaghdabu. Anasema usiache, usimuombe mwanadamu mwenzako yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yako katika milki zake. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, acha kumwomba mtu, muombe yule ambaye milango yake haina bawabu, milango yake haina pazia. Allahu yaghdab, Mwenyezi Mungu hukasirika. In tarakta sualahu, ukiacha kumwomba. Wa bunayyu adam, lakini mwanadamu hina tasaluhu, wakati umuombapo, yaghdhabu, ndipo akasirikapo. Angalia, shatana baina hadha wa hadha, tofauti kabisa. Allah yeye usipomuomba anakasirika, mimi Binadamu, bali anaweza akakukimbia, bali akakufungia na simu, bali akakuzuia mlangoni, bali akakufanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, abwabuhu la tuhjabu, hususan dua hiyo katika siku hizi za Ramadhani. Tafuta pahala ukae ulie na Mola wako, muombe, muombe Mola wako, na hususan zikichanganyikana kheri juu ya kheri, kama leo siku ya Ijumaa ambayo Mtume anakuambia kuna saa la yuwafiquha al-abdu al-mu'min yasalu Allah ta'ala fiha hajatan illa a'tahu iyyaha. Kuna saa ukiafikiwa katika siku ya Ijumaa unamuomba Allah katika saa hiyo jambo lolote, halirudi dua lako, anakupa. Ulama wakasema ni baina ya imamu akipanda mimbar mpaka kumalizika kwa sala, na kauli nyingine ambayo ina nguvu vile vile ni baada ya salati al-asri mpaka jua kuzama. Madha tantadhiru ayuha saim? Dua ndiyo ibada. Kwa hiyo kuja kwa waidha saalaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, uhakika wangu, fa inni qarib, mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, nao wawe tayari kunipokelea yangu, waniamini, huenda wakapata irshadi na hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi hilo, ikhwatal iman. Na dua ilikuwa ni ibada toka zama alizoitangaza Mtume, adduau huwa al-ibada, bali adduau mukhul ibada, mukh, bongo, akili, moyo, roho ya ibada ni dua, roho ya ibada ni dua. Mtume katika kila jambo ametufundisha dua, na ziko adhiya maathura. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam tena anasema katika hadithi ya Salmanul Farisi, rawahu Abu Dawud fi sunanihi, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahyi an yarfa'a abduhu kaffayhi yadayhi ila as-samai yas'aluhu thumma wayastahyi Allahu au yastahyi an yaruddahu sifran. Tizama hadithi, inna Allaha hayyun karimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuamiliana na mja wake muomba dua kama vile anavyoamiliana mtu mwenye haya kuamiliana nawe. Yani Allah anakuonea haya wakati gani? Idha rafa'ta yadaika ila samaa, unaponyanyua mikono yako kuelekea juu mbinguni, fayaruddahuma sifran, akayarudisha mikono hiyo sufuri. Allah anakuonea haya, ukinyanyua mikono asikutilie kitu, zero ikarudi. Hayyun karimun yastahyi min abdihi idha rafa'a yadayhi ila samaa fayaruddahuma sifra. Kisha si hilo tu, Mtume wetu kwa mapenzi yake kwetu anayo dua ameiweka akiba kwa ajili yetu. Hebu isikilize hii hadithi ya Anas, ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, iliyopokelewa na mashehe wawili, asheikhani, wazee wawili hawa, Bukhari na Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli nabiyyin da'watun mustajaba wa laqad ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati wa innaha na'ilatun insha Allah liman mata minhum wala yushriku billahi shay'a. Rawahu Shaykhan. Anasema Mtume, kila nabii ana dua yake yenye kukubaliwa, lakini dua yangu mimi Muhammad nimeiweka akiba, ikhtabatu, yani nimeificha, iddakhartu, nimeiweka akiba, sijaiomba. Na nimeiweka akiba kwa nini? Anasema nimewawekea umma wangu niwaombee siku ya Kiyama. Hamumsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema dua ya mtume yoyote ni mustajaba, na kila mmoja aliomba dua yake ikaitikiwa, lakini dua yangu mimi ikhtabatuha, Iddakhartuha liummati yauma alqiyama, nimeiweka akiba kwa umma wangu. Wa innaha nailatun insha Allah, na ataipata dua hiyo Mungu akipenda. Minhum, miongoni mwa hao umma wangu, man mata wala yushriku billahi shay'a, atakayekufa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hii ni hadithi ya Abu Huraira, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Njoo katika hadithi ya Anas ibn Malik, pia rawahu al-Bukhari wa Muslim, ina maneno mfano hayo, nasema likulli nabiyyin da'wa wa laqad ja'altuha shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Likulli nabiyyin, kila mtume, likulli nabiyyin, kila nabii, da'watun, ana dua yake, daa biha, aliiomba hiyo dua yake. Nuhu alikuwa na dua yake akaomba, Yunus alikuwa na dua yake akaomba, Yusuf alikuwa na dua yake akaomba, Nuhu alikuwa na, kila nabii, Ibrahim, kila nabii. Amma da'wati ana qad ja'altuha shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, lakini dua yangu mimi nimeijalia kuiweka kwa ajili ya umma wangu siku ya Kiyama. Kwa ule umuhimu wa dua, Mtume anajua pahala gani akaipachike dua na kuitumia. Wahadha shurahu alhadith asema wahadha la yunafi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam daa bidawatin mustajaba fi amakin mutaaddida. Na hii haina maana kwamba hakuna dua aliyoiomba Mtume wala hakuna pahala alipoomba akakubaliwa isipokuwa anasubiri hapa. Anakuambia kwa maukifu ya haya ya siku ya Kiyama nako kuna dua, lakini kuna dua kila pahala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dua nyingi sana, na katika hii Ramadhani tupatilize baadhi ya dua alizokuwa akiziomba Mtume, tuzichukue tuzifanyie kazi. Moja ni ile mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha wa an abiha Abi Bakr, anasema Bibi Aisha kumwambia Mtume katika hadithi yake aliyoipokea na kuisimulia iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi, anasema ya Rasulallahi, araaita law alimtu anna al-lailata ayu lailatul qadri, ayu lailatin lailatul qadri, law alimtu, kama nitajua ya Rasulallah kwamba usiku wa leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, au itanipitikia kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadr, kwani Mtume alieleza ishara zinaweza zikaonekana. Famadha aqulu fiha, niseme nini katika Lailatul Qadr? Nayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akamwambia, faquli allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mwambie Mwenyezi Mungu hivi, muombe, sema Allahumma, ewe Mola, innaka, hakika wewe, afuwun, ni msamehevu, ni mwingi wa kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Omba